Hello, karibu Afrimobo. Ili kuweza kuwa wa kwanza kupata habari na elimu, tafadhali bonyeza button ya subscribe kisha bonyeza kengele ambayo itakuja baada ya kusubscribe katika chaneli yetu. Pia unaweza kupata habari mbalimbali kupitia chaneli yetu kwa kuweza kufata akaunti zetu za Instagram na Twitter zitumia @afrimobo.
Leo nakuletea stori ya Lupita Nyong'o ambaye ni mwigizaji wa kike ambaye ametokea nchini Kenya, Afrika, na ameweza kufahamika sana kutokana na kuweza kuigiza movie kubwa kama vile Black Panther, Star Wars na movie kubwa ambazo ni zaidi ya movie 15 ambazo ameweza kuziigiza na ni movie kubwa. Movie ya kwanza ambayo aliweza kuigiza ikiwa ni movie ambayo aliact kitambo kidogo, nayo pia iliweza kuika, ni movie ambayo iliweza kumtoa kabisa kutoka katika kuto kujulikana na kuweza kujulikana katika Hollywood. Lupita Nyong'o aliyezaliwa Machi 1, 1983 ni mwigizaji wa Kenya na Mexican. Ni binti wa mwanasiasa wa Kenya Peter Anyang' Nyong'o. Alizaliwa huko Mexico City ambako baba yake alikuwa anakifundisha na kukulia nchini Kenya tangu umri wa miaka mwaka mmoja. Lupita Nyong'o kwa maana hiyo ana uraia wa nchi mbili, ana uraia wa Kenya na Mexico ambako baba yake alikuwa akifundisha na kukulia nchini Kenya tangu umri wa mwaka mmoja. Alihudhuria chuo kikuu cha nchini Marekani akapata shahada yake ya bachelor na katika tafiti za filamu na ukumbi wa michezo kutoka Hampshire College. Nyong'o alianza kazi yake huko Hollywood kama msaidizi wa uzalishaji mwaka 2008. Pia alifanya kazi yake ya kwanza na filamu fupi ya Mto Mashariki na kisha akarejea Kenya kwenda nyota katika mfululizo wa television Sugar. Kwa aliweza kuwa ni mwigizaji katika television, yani kipindi cha television cha Sugar 2009 2012. Pia mwaka 2009 aliandika, akazalisha na kuongoza waraka katika My Genius. Ndivyo ambavyo alifanya Lupita Nyong'o. Kisha akafuatilia shahada ya bwana katika kutenda kutoka Yale School of Drama. Aliweza kujifunza huko. Muda mfupi baada ya kuhitimu alikuwa na jukumu lake la kwanza la filamu kama Patsey na katika tamasha la kihistoria la Steve McQueen la miaka 12 ya mtumwa 2013. Pia alikuwepo katika movie hiyo ambapo alipokea sifa kubwa na alishinda tuzo kadhaa ikiwa ni pamoja na tuzo ya Academy kwa Best Acting Actress. Alikuwa mwanamichezo wa kwanza Kenya na Mexican kushinda tuzo ya Academy. Pia kuna movie ambazo aliweza kuact Lupita Nyong'o ni kama vile movie ya Star Wars, ambazo ni movie ambazo aliweza kuact kitambo kidogo, lakini zingine zikiwa ni movie mpya ambayo ilitoka miaka 2018 17 ambayo iliwika sana ni Black Panther. Katika movie hizo ambazo ameweza kuziact ni pamoja na Black Panther ambayo ilitoka 2018, akaact 12 Years of Slave ambayo ilikuwa ni 2013. Pia akaact Star Wars mwaka 2016, akaact Star Wars The Last Jedi 2018. Pia akaact The Jungle Book 2016, kukawa kuna Non Stop 2014, Star Wars episode 1X, yani episode ya 9 mwaka 2019 ambayo itatoka nayo pia yupo Lupita Nyong'o. Hizo ni kati ya movie ambazo ameweza kuziact Lupita Nyong'o ambaye ni mwigizaji wa kike mwenye asili ya Kenya huku akiwa amezaliwa Mexico. Asante.